Kuna mtu alishakutaka kujaribu kubaka au kukulazimisha kimapenzi?
Kukuomba hongo ya ngono ili kazi yako iende.
Ya, au kutaka kulazimisha kwa manguvu?
Yeah.
Ushakutaka kubakwa? Au ushabakwa kabisa?
Ai mwanangu.
Nasema tu ukweli.
Bana.
Mbona Shilole alisema?
Sometimes lazima useme ukweli, ila
Aha.
kama akili yako imesema naondoa hayo mambo yote ya zamani, so sasa hivi hilo siwezi kuliongelea, ila kulazimishwa nishawahi
Yeah.
Uliwahi kulazimishwa eh?
kabisa.
Okay.
Bwana, tuko na Ebitoke ndani ya Bang kupitia 90.0 Dar es Salaam. Mnatusikiliza kutoka kule Kagera, Morogoro na wapi na wapi na wapi na wapi. Tumsikilize Ebitoke.
So, Abby, kati ya milioni 100 au kuanza upya maisha yako, upya yani ubadilike kwamba nirudi nianze moja. Nibadilishe mfumo wangu wote na milioni 100 T shillings yapata za Kitanzania. Unachagua nini na kwa nini?
Yaani nipewe milioni 100 afu nibadilishe maisha yangu.
Yaani pembeni unapewa nafasi. Mungu anasema kwamba Abby, umepambana sana, labda kuna vitu umevikosea na ungependa kuvibadilisha kuanzia mwanzo.
Second chance. Yeah.
Mimi nakupa nafasi ya kurudi tena kwenye tumbo la babako uzaliwe upya.
Rudi nyuma. Unazaliwa upya.
Ubadilishi mfumo wako wote. Unachagua nini?
Ningeenda kuzaliwa upya.
Ungeenda kuzaliwa upya kwa sababu gani?
Kwa sababu ukizaliwa upya kwanza unatoka mpya tumboni, umeona eh?
Ehe. Ehe.
Labda nitatoka sina hii sura nilionayo, labda nitatoka mrembo zaidi ya hapa,
Yes.
Mbona mrembo tu.
au nitatoka, si nitatoka zaidi yake, si unajua eh?
Uh-huh. Yeah.
Na pia nitatoka na tabia mpya. Yaani nikirudi upya maana yake kila kitu changu kinakuja kinakuwa kipya. Kwa hiyo itabidi tu nirudi tumboni kwa mama yangu kwa sababu nitaanza kukua upya, umeona eh?
Okay.
Nitaanza tabia mpya. Nitakuwa tofauti.
Is the views your YouTube channel Boke, ni Boke ya chini ya Boke ambazo unafanya, let's just say the views on YouTube zinakulipa in any some type of way, as in inaingiza pesa ama hela inayoingia kupitia views zake
Hey.
Inaenda kwenye management.
zinaenda moja kwa moja kwenye management yako?
Yeah.
Sina. Hata hivyo hiyo kwa sababu pia akaunti yangu bado haijaanza.
Bado changa.
Bado ni changa eh?
Yeah, bado ni changa, nimefungua tu mwezi mmoja uliopita nyuma. Kwa sasa bado haijaanza kuingiza pesa. Lakini kwa kuwa akaunti ni ya kwangu, sio ya Boke Entertainment, pesa lazima ziingie kwangu.
Okay. Itakuwa ni ya kwako na wamekuruhusu ku have your own YouTube account.
Yes.
Kitu gani unakifurahia sana kwenye management yako mpya?
Hii mpya.
Napenda ushirikiano ambao nilionana na management yangu.
Aha.
Management yangu hii mpya inakea sana.
Sana eh?
Ya, niseme hivyo, Mwenyezi Mungu kamjalia akimfesi mtu anataka deal, yani akiongea naye tu yule mtu achomoi
Okay. Faster.
Anaingia kwenye 18.
faster.
Uh-huh.
Huyo alikuja naye ni nani?
Huyo ndo Boke Entertainment mwenyewe.
Manager. Oh, hi boss.
Okay.
Karibu sana big boss.
Karibu,
Hivi
Asante sana.
karibu.
kitu gani kinakuboa sana kwa huyu mwanadada? Maana najua ana changamoto nyingi sana.
Uhaya.
Ana uhaya.
Eh.
Kutuniana tuniana.
Eh.
Kuona kila kitu anachofikiria yeye ndo the best. Wasomi wao, matajiri wao, akili wanazo wao.
Eh. Kila kitu wao.
Tunahitaji kufahamu, okay, kwa kumalizia malizia plani za Boke Entertainment upande wa Ebitoke mwaka huu ambao umeanza sasa hivi.
Yeah. Na kama ambavyo wameongea hapo mwanzoni kwamba tuna mpango wa kufanya movie, lakini unfortunate, I'm not that kind of a person wa kusanya mamedia kuambia what I want to do, lakini nategemea sana kufanya kitu kizuri, lakini watu wasi expect kitu kizuri kwa ukubwa huo, lakini by God's grace na watu ambao nimewaandaa watanisupport, kitakuwa ni kitu kizuri kuanzia kwenye quality story pamoja na characters ambao nimewaandaa watakuwa ni wa
Yeah. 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 Yeah.
Kutakuwa kuna characters wengine kama nani?
tofauti. Characters ambao nimewaandaa, mtu maarufu ambaye anaweza akawepo ambaye nimeshaongea naye ni Stani pamoja na, yeah, Stani Bakora pamoja na Ebitoke.
Aha. Stani Bakora. Okay.
Lakini au wengine ni waigizaji wazuri wenye mionekano na wana vipaji vikubwa.
Yeah. Yeah.
Na wao watakuwa chini ya Boke Entertainment.
Movie itakuwa chini ya Boke Entertainment.
Okay.
Movie itakuwa chini ya Boke Entertainment.
Ningependa kujua saizi una jumla ya wasanii wangapi chini ya Boke Entertainment?
Chini ya Boke Entertainment kuna wasanii, okay, signed kabisa.
Yeah. Signed kabisa yani.
Nina Ebitoke. Kuna mmoja alinikimbia, alikuwa mwimbaji. Yeah, kuna mmoja alinikimbia alikuwa mwimbaji. Lakini ninaye Ebitoke, ninaye Mvetinamu, yeah, na kuna mwingine anaitwa Kamonga ambaye kazi zake bado hazijaanza.
Okay. Kamonga. Kamonga? Hazijatoka eh?
Yes, lakini yeah, ashafanya fanya hapo nyuma.
Okay.
Nice.
Yeah.
Akitoka sisi tutamkaribisha na tupige naye story.
Yeah, ndio.
Ebi. Saizi una character mpya, malaika mara mwizi, malaika mzinguaji hivi na hivi na hivi.
Mwenzangu
Okay, ni character ipi ama ni uhusika gani kwako ni mgumu sana kuvaa? Yani every time ama mtu inakuwa ni changamoto kwako?
bahati nzuri character zote ninazozivaaga waga ni rahisi kwangu.
Ambao unahisi itakuwa ni changamoto kwako ambao bado hujaivaa lakini ukifikiria you're like, hey, mimi nitaweza kweli?
Unajua labda tutoke kwenye comedy tuhamie kwenye serious.
Okay. Okay. Huwezi kuwa kufanya character serious.
Kuna vitu ambavyo nakuwa, yani kuna character ambayo ni nasema mama, kwanza hebu sikia nikwambie.
Aha.
Simuona nimeshazoea comedy kitu cha kwanza.
True, true.
Alafu nikipewa scene ya kawaida, nivae husika wa kawaida, labda niseme dada, we dada utakuwa serious, utakuwa unaongea serious, yani we dada ni mkatili katili fulani mwenzangu, yani vinanishinda kidogo.
Huwezi kuigiza kuwa serious na ukatili.
Yani kuigiza nitaigiza, ila vinanishinda kwa sababu pia kuna kazi ambayo tunaifanya sasa hivi, ni series yetu inaitwa Crazy Couple. Tupo location.
Yeah, nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na hiyo. Ni series eh?
Yeah.
Unaipromote sana Instagram naona.
Yeah, bado haijatoka rasmi kwa sababu bado tuko tunaiandaa location, lakini itatoka hivi soon.
Okay.
Tuko tunaifanya. Sasa pale napata changamoto nyingi sana kuvaa husika ambao natakiwa nivae mle, kwa sababu nimezoea sana kucheza comedy na kuongea ongea, lakini mle sasa kuna karakta moja hivi inanishinda kidogo.
Okay. Character gani hiyo?
Yaani ni karakta ambayo kwa sasa hivi siwezi kuisema sana, ila ni karakta mdada, ni mpole sio mpole, mkatili sio mkatili, yani ni mdada ambaye huwezi kumuelewa.
Okay.
Umeona, kwa sababu series yenyewe inahusiana na mapenzi, comedy na serious.
Mhm.
Kwa
Mama saizi akikuangalia mwanae jinsi ulivyokuwa toka umetoka kuanza, anakuambiaga nini siku zote?
mamangu yani ya kwanza ni shabiki yangu.
Ni shabiki wa kazi zako? Aha.
Mamangu analia tu.
Analia kisa?
Amini tu nilivyokuwa kuwa mkubwa, yani amini tu kwa sababu hajategemea.
Ulivyo trend na ukubwa wako kwa sababu una yeah.
Licha ya trend, yani tangu mamangu tangu anizae nimemaliza muda mrefu sana sijamuona, ila juzi kati ndo nilienda nyumbani kumuona.
Aha. Mhm.
Sasa tangu ameniona, aliniona kwanza nimekuwa mkubwa kwa sababu aliniacha kitoto.
Okay.
Ameniona nimekuwa mkubwa.
Kwa hiyo kulelewa na mama muda mwingi.
Ya, sijalelewa na mama tangu nilikuwa na miaka 5, sijalelewa na mama.
Okay. Okay. Ebitoke, mada yetu leo tulikuwa tunauliza vijana wanafahamu kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mtandao.
Yeah.
Wewe kama mtu ambaye unajua kutumia fursa yako, 1.4 million followers Instagram, ungewaambia nini?
Yeah. Yeah.
Ningeambia kitu cha kwanza waache kunitukana.
Mhm. Waache kutukana.
Mapovu.
Waache mapovu.
Aha.
Kwa sababu hajui wakinitukana wao hawaingizi chochote, alafu mimi naingiza pesa.
Okay.
Aha.
Unajua? Alafu watumie mitandao ya kijamii vizuri, kwa sababu wakiitumia vizuri wanaweza hata wakajenga gorofa la ngazi 10 au 20.
Yeah, sure. Okay.
Mhm.
Umeona? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi unakuta mtu anafungua account tu, yani ile mradi tu, yani hata haelewi.
Akuchokoe.
Auze sura tu mwingine tu basi.
Ehe, wengine hawana elimu ya vile. Yani unakuta mtu kasikia kuna Instagram, hebu niwekee.
Yeah. Anataka naye awepo tu basi.
Kama mdogo dada, hebu nione. Sasa haelewi, umeona?
Okay. Okay.
Haelewi. Sasa akishaingia kule kajuajua kidogo, sasa ameanza sasa kufollow mastaa nini nini nini.
Yeah.
Unajua lazima ufuatilie zile comment.
Zipiga za makampuni kama 3 4. Nataka uniambie mwaka 2018 uliopita umeingiza kiasi gani kupitia deals ambazo umezipata?
Sijui.
Hujui?
Sasa kama unapigwa
No, hiyo ni mwaka ambapo nilikuwa kule. Sasa
Sasa hivi hizi deal mpya
hadi
dili mpya.
kama shilingi ngapi za Bokeh Entertainment hizo ingie?
Oh my God. Oh my God.
Umeingiza kama kiasi gani?
Siwezi kusema kiasi ambacho nilichoingiza.
watamteka.
Watakuteka.
We, na vile pochi yangu nayo hapa mwenzangu mtu aje.
Okay, by the way, kwa kumalizia, nini cha kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza takriban Tanzania nzima?
Kwanza Watanzania wenzangu nawapenda sana.
Yeah.
Cha pili, naombeni mnisapoti sana katika kazi zangu ambazo nazifanya kila siku. Jamani wapenzi, msinichoke wala na mimi sitawachoka. Nitaendelea kuwapenda kama mnavyonipenda siku zote. Pia tunawakumbusha Watanzania wenzangu mnaonifuatilia, Naombeni mkasubscribe kwenye channel yangu mpya, yani ni mpya kabisa hiyo, ina subscribe kama 4,000 na umeona. Kwa hiyo nendeni mkaongeze, lakini pia na asanteni kwa sababu waga mnaenda kuitembelea huko, naona kabisa mnaongeza view mpaka ashafika 70,000 nao wanaingia laki, umeona.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana, mimi nawapenda na nawaahidi mambo mazuri mwaka huu,
Mhm.
Okay.
tusichoke. Mnaopambana huko mpambane, msiogope kwa lolote lile ambalo linakuface wakati unapitia ndoto zako. Fight, fight mpaka mwisho, usichoke.
Okay. Okay. Thanks for your time dada yetu Ebitoke.
Asanteni sana.